Marko sura ya 15 mstari wa 37 na mstari wa 38. Anasema, naye Yesu akatoa sauti kuu. Biblia inasema akakata roho. Hili ni tukio ambalo lilikuwa linatokea pale msalabani. Anasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, toka juu, anasema hata chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa kwa Yesu Kristo pale msalabani kuliondoa hicho kiwambaza ambacho kilikuwepo kati ya mwanadamu na Mungu aliye hai. Maana katika lile hekalu lilivyokuwa limejengwa, lilikuwa limejengwa lina ua wa nje, alafu ndani kuna chumba ambacho kinaitwa patakatifu, alafu ndani zaidi kwenye hicho chumba kulikuwa na chumba kingine kinaitwa patakatifu pa patakatifu. Kinadharia kule patakatifu pa patakatifu palitakiwa kukaa sanduku la agano. Lile sanduku la agano juu yake kulikuwa na kiti cha rehema. Pande mbili za kiti cha rehema kulikuwa na makerubi wawili wanaangaliana huku wameunganisha mabawa yao. Pale juu ya kiti cha rehema uwepo wa Mungu ulikuwa unajidhihirisha kama wingu. Lile pazia lilipochanika, lilipopasuka ili kuwawezesha watu kuona kilicho kule ndani, kwa mara ya kwanza watu wakagundua kule ndani hakuna sanduku la agano tena. Sanduku la agano lilishapoteaga siku nyingi, na waliendelea kuweka lile pazia ili kuwafanya watu waamini kwamba kule ndani kuna sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile pazia ilipopasuka, Mungu alikuwa anataka tujue kwamba uwepo wake haupo kwenye utaratibu fulani wa dini, kwa sababu alishatoka ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akasema, vunjeni hekalu hili nami nitalijenga baada ya siku tatu. Wale ambao walikuwa hawaelewi anachosema wakafikiri anamaanisha lile hekalu lililojengwa kwa miaka 46 ambalo pazia yake ilipasuka Yesu alipofariki, Yesu alipokufa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zote Mungu alikuwa anatembea katikati yao, lakini wao wameng'ang'ania kwenye taratibu za kidini za ibada za kuingia kule patakatifu pa patakatifu. Wameshindwa kukumbuka kwamba hata manabii wao walitabiri kwamba atakapozaliwa ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa miaka 33 na nusu Mungu alikuwa anatembea katikati yao, lakini wao walikuwa wanamtafuta ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipookoka, huyu Mungu pamoja nasi aliingia akakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya uwepo wa Mungu kubebwa na sanduku la agano, uwepo wa Mungu leo unabebwa ndani yako wewe. Na ndio maana wewe unaitwa hekalu la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ambacho lazima kipindue namna ya kufikiri kwetu, kwamba uwepo wa Mungu huutafuti, uwepo wa Mungu uko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Biblia inatuambia Mwanzo 28:16, Yakobo alisema kwamba Mungu alikuwepo mahali hapa wala mimi sikujua. Mungu yuko pamoja na wewe, lakini tatizo ni kwamba hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 28 na mstari ule wa 20, sehemu ya mwisho ya ule mstari anasema kwamba tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, alitufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hebu naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, unaupotezaje uwepo wa Mungu kwa mfano? Bwana Yesu apewe sifa. Issue ni kwamba wewe kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Usipojua Ni kama hayupo pamoja na wewe. Yakobo alipofika pale Betheli, Mungu alikuwepo, lakini kwa sababu hajui hakuweza kuhisi uwepo wa Mungu. Lakini Mungu alipojidhihirisha kwa njia ya ndoto, ndipo akajua kwamba Mungu yuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lile pazia lilipochanika, ukisoma tena kwenye Waibrania sura ile ya 10 kwenye mstari wa 19 na 20, utagundua kwamba lile pazia lililopasuka ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tusome ili uweze kuona kitabu cha Waibrania sura ile ya 10, alafu tutaangalia kidogo kwa habari ya neema ya Mungu Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ndugu, mstari wa 19, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ndiyo inayotutengenezea au ndiyo iliyotutengenezea njia ya kuingia patakatifu pake. Anasema njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Hebu sema iliyo mpya. Anasema iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Kwa lile pazia ambalo lilikuwa linatenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu, na ilibidi kuhani apite kwenye lile pazia kuingia. Kwangu mimi na wewe kama waamini, lile pazia ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ulipotolewa kwa ajili yetu, moja ya vitu ambavyo mwili ule uliwezesha ni access ya bure, uwezo wa kuingia bure katika uwepo wa Mungu bila uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachokupa ujasiri wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu ni damu iliyomwagika. Kwa sababu toka siku damu iliyomwagika mpaka milele yote, Mungu akikuangalia anakuangalia kupitia damu ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu Kristo alisema hivi kwamba hii ni damu ya agano jipya, alipowapa wanafunzi wake wanywe katika kikombe. Anasema imwagikayo kwa ajili ya wengi. Anasema kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu haifuniki dhambi. Damu ya Yesu haisamehe tu dhambi. Damu ya Yesu inaondoa dhambi. Kizuizi kikubwa kuliko vyote vya udhihirisho uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu ni dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika ili hiyo dhambi iondolewe, uwepo wa Mungu iweze kudhihirishwa katika maisha yako. Kumbuka Yesu alisema, na Yesu sio mwongo. Alisema kwamba tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Swali la kujiuliza, je, ukamilifu wa dahari tayari? Jibu ni hapana. Kwa hiyo yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya kusema hivyo, natamani tujifunze kidogo kwa habari ya neema ya Mungu. Kichwa cha ujumbe wa leo, ielewe neema ya Mungu. Ielewe neema ya Mungu. Ufunguo wa pekee utakaotusaidia kufaidi marupurupu ya agano hili, moja ya funguo za muhimu mno ni kuielewa neema ya Mungu, kwa sababu tupo kwenye agano la neema. Tupo kwenye agano la neema. Agano ni kama sheria, ni kama maandiko, makubaliano yanayomfunga Mungu na watu au mtu yule aliyeagana naye. Sasa ndani ya hilo agano tulishasema kuna vitu kama hadidu rejea za lile agano, terms of reference. Katika lile agano kuna sheria, kuna kanuni, kuna vigezo, na kupitia sheria, kanuni, vigezo pamoja na hadidu rejea za lile agano, Mungu anahusiana na watu wake. Wakati Mungu alipoingia agano la kwanza mlima Sinai, lile agano Mungu hakuingia na wewe wala hakuingia na mimi. Lile agano aliingia na taifa la Israel.
Bwana Yesu asifiwe sana sana. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna vigezo, kuna hadithi rejea katika lile agano ambazo ziliongoza namna ambavyo Mungu alihusiana na watu wake na jinsi ambavyo watu wake walihusiana na yeye. Pale mlima Golgotha, wakati Yesu Kristo alipoimwaga damu yake, kuna agano lingine ambalo Mungu aliingia na wanadamu wote na Israel pia wakiwa ndani. Lile agano lina sheria zake. Lile agano lina kanuni zake. Lile agano lina hadidu rejea za kwake ambazo zinapelekea Mungu kuhusiana na watu na watu vile vile kuhusiana na Mungu aliye hai. Sasa ili tuweze kuelewa namna ambavyo Mungu anahusiana nasi katika hili agano, kwa sababu ni agano la neema, lazima neema yenyewe tuielewe. Lazima neema tuielewe. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 na mstari wa 17. Yohana sura ya kwanza 16 na 17. Anasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema, tulipokea na neema juu ya neema. Na ukiangalia katika lugha ya asili, neno ambalo limetumika kwa ajili ya neno neema anamaanisha kipawa, kibali, upendeleo, karama, tunu, jumla ya vitu baraka. Anasema katika utimilifu wa Kristo sisi tumepokea neema juu ya neema. Alafu anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Anasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa kitu ambacho Yesu alikuwa amekibeba alipokuja kwa ajili ya kazi ya kumwokoa mwanadamu ilikuwa ni neema na kweli. Wengi wetu tunajua kweli ni nini. Kweli ni neno la Mungu. Sababu Yohana sura ya 17 mstari wa 17 anasema watakase kwa ile kweli. Anasema neno lako ndiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nilitamani tuangalie hicho kingine, neema. Na kitu cha kwanza ambacho lazima tuangalie, nini maana ya hilo neno neema? Nini maana ya hilo neno neema? Neema ni hali ya kukubalika, pamoja na kwamba kimsingi huna kigezo hata kimoja cha kukubalika. Neema ni ile hali ya kukubalika wakati huna hata kigezo kimoja cha kuweza kukubalika. Katika agano ambalo Mungu aliingia na Israel pale mlima Sinai, vile vigezo vya agano alivyoviweka pale, hapakuwa na hata mtu mmoja miongoni mwa mataifa ambaye alikuwa na vile vigezo. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu alikuwa na shauku ya kuhusisha wanadamu wote katika uhusiano na yeye, asingeweza kuhusiana na wanadamu wote kwa kigezo cha Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilibidi kwanza afungue agano lingine ili aweze kuhusiana na wanadamu wote, ikiwa ni pamoja na Israel. Sasa neema ambayo ndio aliitumia kufungua hivyo vigezo ni ile hali ya kukubalika, pamoja na kwamba kimsingi huna vigezo vya kukubalika. Ni hali ya kupendelewa. Kupendelewa wakati hakuna sababu ya msingi inayopelekea upendelewe. Kwa hiyo maana nyingine hilo neno neema ni hali ya kupendelewa wakati hakuna sababu yoyote ya msingi ya wewe kupendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inanisaidia kuelewa kwamba Mungu ametukubali, tusijaribu kumfanya atukubali. Amesha tukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema lakini vile vile ni hali ya kupokea kibali, upendeleo, zawadi, baraka, karama usiyostahili. Neema ni ile hali ya kupokea kibali, Pendeleo, zawadi, kipawa, baraka na karama usizo stahili. Neema ni kustahilishwa kwa asiye stahili. Nilikuwa na tafakari asubuhi nilipoamka, asubuhi na mapema nilipoamka, nikasema hivi, Mungu angeamua leo ampime kila mmoja wetu kwa vigezo vya Torati. Kila mmoja wetu kwa vigezo vya Torati. Hakuna hata mmoja wetu ambaye angekwepa kuhukumiwa. Hayupo hata mmoja wetu ambaye angekwepa kuhukumiwa. Kwa sababu Torati ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kulikuwa na zile amri 10 za Mungu, afu kuna tuamri twingi 630 vinafunika kila eneo la maisha. Zinafunika eneo la chakula, mavazi, jinsi ambavyo unajiswafi. Kila eneo la maisha lilikuwa linashughulikiwa na hizo sheria. Kibaya ni kwamba inawezekana wewe kwenye kila eneo kwa mujibu wa Torati uko vizuri, lakini kama baba yako kuna au mama yako kuna mahali ameharibu, itakugharimu na wewe vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kama babu na bibi kuna namna wameharibu, itakugharimu na wewe vile vile. Kwa hiyo Torati, hebu nisaidie kumwambia jirani yako, achana na Torati, kimbilia neema. Bwana Yesu asifiwe. Na neema ni umepimwa kama unavyo vigezo, ukakutwa huna kigezo hata kimoja, lakini pamoja na hayo ukapasishwa, ukafaulishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusikilizane. Neema, umepimwa kama una kigezo hata kimoja kinachohitajika, zikatafutwa hata za kulazimisha hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo ukapitishwa, ukafaulishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema, umepewa mtihani ufanye, alafu ule mtihani ukasahishiwa, alafu kila swali umejibu vibaya. Walipojaribu kutafuta maksi za kujumlisha ili uandikiwe, ikakutwa kwamba maksi ulizonazo ni 0. Lakini mwalimu au msahishaji akaamua kukuandikia 100. Si kwa sababu umepata kila swali, kwa sababu yeye ameamua kukufaulisha. Wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka ya mwishoni ya 80 na mwanzoni wa 90, tulikuwa tuna mwalimu ambaye anafundisha na unamuelewa, ila akileta mtihani hakuna hata mmoja darasani kwa kusahishiwa anafaulu, hata mmoja. Kipanga kuliko wote darasani anapata 19 juu ya 100. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa sababu hataki mrudia mtihani, anawaongezea max ili kuanzia kipanga sio tu afaulu, yule kipanga angalau afike kwenye B. Sasa akiongeza max ili kipanga angalau afike kwenye B, aliyepata 0 anaangukia kwenye C. Ulisaishiwa mtihani, hukuonekana una maksi zinazotakiwa, lakini bado ukafaulishwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, umefaulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiijua neema huwezi ukamdharau mtu ambaye hajaokoka. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiijua neema huwezi kusubutu kumwita mtu mwingine kahaba. Maana kama sio neema ya Mungu na wewe ungekuwa kahaba. Ukiijua neema ya Mungu huwezi kumwita mtu mchawi. Maana kama si neema ya Mungu hata wewe ungekuwa mchawi. Wewe hauko kwa Yesu kwa sababu ulimtafuta Yesu.
Uko kwa Yesu kwa sababu Baba alikuvuta. Biblia inasema kwamba hakuna, Yesu alisema ajaye kwangu isipokuwa Baba amefanya nini? Amemvuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa hivi umeokoka, unatesa na haki ya Yesu, sio ya kwako. Yesu akiondoa tu haki yake, akiondoa haki yake, alafu ukaenda ukasimama mbele ya Baba kama wewe, huna vigezo vya kuingia mbinguni, huna hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kama Yesu na sisi wote tumeingia, tumefanya mtihani. Yesu akapata 100, sisi tukapata 0. Alafu mwalimu akatuhurumia, akasema darasa zima litatesa kwa maksi za Yesu. Kwa hiyo anawaandikia darasa lote maksi za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Neema, umepimwa kwenye mizani, alafu ukakutwa bado haujafika kwenye uzito unaotakiwa. Lakini bado kuna namna tu Mungu akakuongezea uzito mpaka ukafika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja siku moja nilikuwa nazungumza naye, nikamwambia kwamba kwa nini unahangaika kusoma hivi? Ana degree, ana masters, ana PhD, anatafuta na doctorate zingine pia. Nikamwambia unasoma kwa sababu gani kwa kiasi hiki? Akaniambia nimeaminiwa na serikali hii kwenye nafasi ya juu sana. Mimi ni mwanamke. Ili mtu akiingia kwenye faili yangu asione kama vile nimependelewa kwenye nafasi hii, lakini ninazo merit, ninazo sifa za hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu aliyekaa hapa ndani, katika mizani ya Mungu hakuna hata mmoja mwenye sifa ya kuwa mtoto wa Mungu, ila neema ya Mungu imetupa hiyo sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akauliza, kwani nini kinahitajika ili fulani aweze kuwa mtoto wangu? Zikajulikana ni kitu gani kinahitajika, alafu akasema kwamba mpeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama mume na mke, hebu sema mume na mke. Alafu mke ana uwezo sana, ana uwezo sana kifedha. Alafu mume ndo hivyo hoe hahe. Sasa mama mkwe amekuja nyumbani ili kuficha aibu, badala ya mama yeye kwenda sokoni anachukua ile anasema wewe nenda kamnunulie mama mkwe, kamnunulie mama mkwe zawadi. Yaani mama mke anatoa hela ili mama yake akanunulie, lakini ili kuficha aibu anampa mume wake, anasema ni wewe nenda kanunue zawadi kwa ajili ya mama mkwe, nenda kampe mama mkwe hela. Hebu mwambie jirani yako umefichiwa aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alipoenda pale msalabani, Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wewe ukimwangalia Yesu kwenye picha wanavyomchora akiwa msalabani, mnamuona yuko msalabani alafu amefungwa kama kanguo hapa kiunoni. Yesu alitundikwa msalabani hana nguo hata moja. Huwezi ukasulubishwa na nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaume hapa mnaelewa nini maana kwamba umesulubishwa mahali uko uchi, watu wamezunguka, jinsi ambavyo unatamani mikono itoke kutoka kwenye msalaba alafu ufunike utupu wako. Yesu aliaibishwa namna ile ili wewe ufunikiwe aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliaibishwa pale msalabani kiasi kwamba Mungu aliruhusu wingu lije lifunike pale, kwamba hebu nisione kinachoendelea pale. Hebu sema pamoja nami, neema ya Mungu. Unajua unapokuwa hujui uzito wa neema, unaweza ukaichukulia kirahisi rahisi tu. Unaweza ukaichukulia kipoa poa tu. Hujui ili mgharimu Mungu nini ili wewe uwe na neema, ili mimi niwe na neema. Ili mgharimu Mungu kumtoa mwanae ampendaye. Alafu huyo mwanae ampendaye kuna kitu ili mgharimu ili hiyo neema iweze kuachiliwa kwetu. Ilichomgharimu ni kutoa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoyasoma maandiko unaweza ukafikiri kwamba neema ni kitu ambacho kiko kwenye Agano Jipya tu. Neema ni kitu ambacho unakiona kwenye Biblia toka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Ni neema ya Mungu. Unajua mimi ningekuwa Mungu na mwanangu anazaliwa duniani, ningekuwa makini sana na ule uzao ambao kutoka katika huo yeye angekuja kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika line ya kuzaliwa kwa Yesu kwa mujibu wa maandiko kuna wanawake wanne. Kuna wanawake wanne ambao hawana sifa kabisa ambao walikuwepo kwenye ile lineage ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wa kwanza kabisa ambaye tunakutana naye, kuna mwanamke anaitwa Tamari. Hebu sema Tamari. Tamari alikuwa ni mkaza mwana wa Yakobo. Wa Yuda, sorry, wa Yuda. Alafu Tamari kuna namna alifanya ujanja, kwa sababu kwanza aliolewa na mtoto wa kwanza wa Yuda, yule mtoto wa kwanza wa Yuda akafa. Alafu mtoto wa pili wa mzee Yuda akatakiwa kwa mujibu wa desturi amuoe ili aweze kumtunzia kaka yake uzao. Yule mtoto alikuwa anaitwa nafikiri Onan, alipokuwa anashiriki haki ya ndoa na mke wa marehemu kaka yake, Biblia inasema kwamba akamwaga nje ili asimpe kaka yake uzao. Mungu akaona huo uovu akamuua. Mzee Yuda, kwa sababu inawezekana alikuwa na imani za kishirikina, akajua kwamba huyu mwanamke ana balaa, anaua watoto wangu. Kwa hiyo akazuia asiolewe na mtoto mwingine. Akamwambia hivi, huyu mdogo wake na aliyekufa bado ni mdogo, wewe rudi kwanza nyumbani kwenu, alafu atakapokuwa atakuja kukuoa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Tamari akaona huyu mtoto amekuwa, lakini haji kumwoa. Mzee Yuda akafiwa na mke wake. Alipomaliza maombolezo, mzee Yuda akaenda kukata manyoya ya kondoo zake. Tamari akaambiwa. Tamari akaamua kwamba ngoja nikamshike mtego wa baba mkwe. Akavaa kama kahaba. Na wakati ule makahaba walikuwa wanavaa nguo za kufunika mwili mzima na macho ni macho tu yanaonekana. Kwa hiyo ina maana mwanamume alikuwa akipita akiona mwanamke wa namna hiyo, anajua kwamba huyu ni mwanamke anayejiuza. Mzee Yuda ameondokewa na mkewe, akamwona yule mwanamke akalala naye. Alipolala naye yule binti akashika mimba. Ile mimba ilipokuwa, mzee Yuda akapewa taarifa kwamba mkaza mwana wako ni mjamzito. Akasema ehe, nilikuwa natafuta hiyo kesi. Aletwe hapa apigwe mawe kwa sababu amefanya zinaa. Alipoletwa kupigwa mawe, akasema jamani, kabla sijapigwa mawe, naomba mzee Yuda atambue hii pete na hii fimbo ni ya nani, kwa sababu mzee Yuda alikuwa hana cha kumlipa. Kwa hiyo akasema kwamba nipe basi rehani, ukipata cha kunilipa utaniletea. Akampa pete na akampa fimbo. Mzee Yuda alipoonyeshwa pete na fimbo, akagundua ile pete na ile fimbo ni za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana kwamba Yuda akazaa na mke wa mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akazaa mapacha. Amen. Moja hao mapacha anaitwa Perezi, ni moja ya babu zake Yesu. Mwambie jirani yako ni moja ya babu zake Yesu. Mwanamke wa pili ambaye ana maswali mengi sana, lakini yupo katika uzao wa Yesu Kristo, anaitwa Rahabu. Hebu sema Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Usimwite mtu kahaba kwa sababu inawezekana unamtukana bibi yake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Tamari ambaye amezaa na baba mkwe anaingiaje katika uzao wa Yesu Kristo? Neema, neema, neema. Hastahili lakini amestahilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahabu alikuwa ni kahaba mmoja ambaye anafanya kazi katika mji wa Yeriko. Shughuli zake za ukahaba alikuwa anazifanya kwenye mji wa Yeriko. Yoshua akatuma wapelelezi wawili. Moja ya jina la hao wapelelezi alikuwa anaitwa Salmoni. Huyo mwingine hatujui alikuwa anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda katika ule mji wakapeleleza. Walipopeleleza, walipoanza kufukuzwa, walipogundulika kwamba ni walipoanza kufuatiliwa, wakakimbilia kwenye nyumba ya kahaba Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba Rahabu akawaficha.
Na ni Mungu tu alisaidia yale mazingira, kwa sababu ilikuwa ni rahisi ule uongo wa Rahabu ueleweke. Sababu alipofuatiliwa wakaja kwenye nyumba yako akasema kwamba kuna watu wawili wamekuja kupeleleza mji na wameingia hapa kwako. Akasema mimi sikujua, mimi nilijua ni wateja kama wateja wengine, wamekuja nimewahudumia, wameondoka, wakati amewaficha kwenye paa la nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wale wapelelezi wawili walishindwa kuvumilia. Salmoni akamwambia mwenzake, bana mimi siwezi kuvumilia, mimi nateremka chini, naenda kulala chumbani kwa kahaba. Alipolala akamwacha kahaba na ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto aliyezaliwa pale ni Boaz. Hebu sema Boaz. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inatuambia jinsi ambavyo Rahabu alipona kwa sababu tu aliwasaidia wapelelezi. Alafu Boaz akawa ana mke anaitwa Ruthu Moabu, bibi mwingine wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu hafai kwa sababu ametoka kwenda kuoa mtu ambaye hajaokoka, wanamsema Ruthi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba kilichofanyika ni sawa, lakini kumbuka kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Hebu sema neema ya Mungu. Alafu mwanamke wa nne ambaye ana maswali sana katika Biblia lakini yuko kwenye uzao wa Yesu Kristo ni mwanamke mmoja anaitwa Bathsheba. Hebu sema Bathsheba. Huyu alikuwa ni mke wa Uria. Amen. Na mume wake alipokuwa vitani, wakati anaoga siku moja jioni, Daudi alimuona akioga, akamuulizia, akamfuatilia, akatembea naye, akampa ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, unajua mimi ningekuwa Mungu, hawa wanawake wanne wenye ushuhuda usioeleweka nisingeruhusu wawepo kwenye uzao wa Yesu, au ningeficha taarifa zao zisijulikane. Kwani lazima kusema? Kwa sababu kwanza kwetu Kiyahudi unataja tu wanaume. Lakini Mungu kwa sababu anataka tuelewe neema, kwa makusudi akachomeka hao wanawake wanne. 1, 2, 3, 4. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, ungepimwa ungefeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tumefanya wote mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu naye kafanya mtihani. Lakini Mungu hajahangaika kusaisha mtihani wa mwingine yeyote. Akasema leteni tu mtihani wa Yesu tuusaishe. Ukasaishwa, akapata 100, alafu akasema sasa hawa watu wote walioamua kumwamini wapeni maksi za Yesu. Mwambie jirani yako usijidai unatesa na maksi za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme kwamba una haki kuliko mimi, mimi na haki kuliko wewe. Tunatesa kwa maksi za nani? Za Yesu. Kwa sababu gani? Neema. Unastahilishwa wakati huna vigezo vya kustahili.